Tutengeneze subira, tuwe na uvumilivu, tuendelee kuwaamini viongozi wetu ambao wameaminiwa katika mamlaka ya soka.
Kuna namna tunaweza tukafanya. Shukrani sana.
Hamna neno. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Umeridhishwa na
Leo kila Mtanzania meno 30 nje yako mbili. Tuna furaha ya kuweza kupata ushindi huu wa goli moja. Mudathir Yahya Abbas anakwenda kumlaza kila Mtanzania na furaha iliyoje kwa siku ya leo. Twende mwanangu.
Bwana brother, unakubaliana na Sam Simba?
Naam. Namkubaliana, nampa asilimia 90 zote, yani asilimia zote. Cha kwanza tunapenda kumshukuru Mama Samia kwa alivyojitolea leo. Mashabiki tumejaa uwanjani wa Tanzania. Tunaomba jamani tuwe tunajitokeza kwa wingi, sio lazima vitokee vitu vya bure ndio tunakuja. Cha pili, tunaweza kuipongeza timu ya taifa. Imecheza vizuri sana, tofauti na vile watu tulivyokalilishwa kwamba timu ya taifa ukienda ni timu sio.
Ndio.
Lakini leo imetuhakikishia nini kinachotakiwa. Kinachotakiwa tujitume, tuwaamini wachezaji, umeelewa? Vitu kama hivyo.
Bwana, wanasema kwamba Stars ni mbovu. Safari hii imekuwa nzima.
Eh?
Wanasemaga
Of course, kwa sababu ukimwangalia Hemed Morocco ndo huyu huyu ambaye ametupeleka AFCON 20 ngapi? 22. Tulikwenda Morocco 23 tumeenda Ivory Coast, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kabisa kikubwa ni kumwamini Morocco na kila anachokifanya. Tusio na mihemko ya kujifanya sisi kila mtu ni kocha anayejua taaluma. Hapana, twende tukamwamini Morocco, ni kocha mzuri na nina uhakika tukijengea matumaini makubwa kwake, mimi naamini tutafika mbali.
Bwana Sam,
Hii ni timu ya taifa. Ukiongelea vilabu vikubwa, basi unashaichafua logo ya timu ya taifa. Timu ya taifa ina mchanganyo wa kila mchezaji kwenye vilabu vyote vya Premier, si ndivyo? Kwa yule mwenye performance nzuri na nje ya nchi. Kwa hiyo ukishasema tena mchango mkubwa upo kwenye Simba na Yanga, ni kweli. Ukimwangalia Mudathir Yahya, ukimwangalia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, pale nyuma masenta baki wote wawili ambao tunawategemea ni Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, wote hao ni wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ukiangalia impact kubwa inatoka kwenye vilabu vikubwa viwili. Sababu gani? Wana mashindano makubwa na wana wachezaji ambao wanaonyesha kiwango kikubwa zaidi ya. Kwa hiyo mimi naamini Simba na Yanga wana impact kubwa sana kwenye timu ya taifa.
Unaamini hilo? Yanga na impact kubwa kwenye national team.
Leo tunaomba tusizungumzie, tulizungumzia timu ya taifa. Umeelewa? Naomba tuzungumzie timu ya taifa. Swala la Simba na Yanga tuliache pembeni. Umeelewa? Hilo lina pati zake. Leo ni pati ya timu ya taifa. Naomba tulizungumzie timu ya taifa. Wachezaji kutoka kwenye klabu tofauti tofauti, jambo zuri.
Timu ya taifa.
Na hamnaga timu ambayo inaundwa timu ya taifa bila wachezaji kutoka kwenye klabu tofauti tofauti. Kikubwa, yani ninachokiongelea leo kikubwa, Mwenyezi Mungu atujalie tufanye vizuri mashindano yote yanayokuja, kwa sababu saizi tumeshapiga hatua hii mbili. Mara kwanza tulianza moja, saizi tuko hatua ya pili. Na tusipende kubeza wachezaji na tusiwatukane wale tufanye nini. Kinachotakiwa tuwe tunawapongeza, tunawasupport. Umeelewa? Kwa hiyo swala la kutoka wachezaji timu tofauti tofauti ndio inavyotakiwa, wanapojituma kwenye klabu zao na timu ya taifa ndio wanavyoitwa. Umeona? Kwa hiyo leo tuongelee timu ya taifa, nini imefanya kwa wakati gani na muda gani.
Unaamini kwamba Young Africans ikiwa vizuri national team inakuwa iko vizuri?
Of course, so Dar es Salaam Young Africans, vilabu vyote, na sasa hivi ukizingatia kwamba ligi yetu NBC ni ligi bora katika bara la Afrika, inashika namba 6. Kwa nini? Kwa ubora wa vilabu vyetu viwili ambavyo vinatuwakilisha vizuri katika mashindano ya CAF. Kwa maana gani? Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans wameingia makundi. Kwa hiyo ni jambo kwanza wanalinda ile heshima ya kuingiza vilabu vinne katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo huu mwendelezo sio swala la kubahatisha. Dar es Salaam Young Africans mwaka jana wameingia makundi klabu bingwa, Simba wameingia mfululizo makundi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wanafanya vizuri na kuweza kubakisha heshima ya taifa kwenye namba 4 kuingiza vilabu bora katika Afrika, kwamba tunaingiza vilabu vinne, viwili klabu bingwa, viwili shirikisho. Kwa hiyo hiyo ni heshima ambayo ipo Tanzania kwa sababu ya ubora wa Simba na Yanga. What uje wewe useme kwamba vilabu hivi bado ya, kitu kimoja tu ambacho mimi navipuuza vilabu hivi ni kuto kumiliki viwanja. Hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo tu.
Mambo mengine yote unakubaliana nayo.
Ukiangalia Simba na Yanga sasa hivi wanaenda kwenye karne, si ndivyo? KMC imeanzishwa mwaka gani? Yapo ipo kwenye taasisi ya halmashauri, lakini sio hawana uchumi wa kuwazidi Simba na Yanga. Lakini kwa nini? Mimi naamini kuna kitu wanaenda kujifunza, tutaenda kufanya vizuri. Kila timu itakaa vizuri na kuweza kufanya mambo mazuri. Asante sana brother.
Afrika na Tanzania, kwa chochote utakachokifanya lazima ufanikiwe. Na taifa hili linapata amani kwa sababu ya kuimba nyimbo mbili. Sisi tunaimba nyimbo ya Afrika, tunaombea Waafrika wote, alafu tunakuja kutuombea sisi, kujiombea sisi wenyewe. Hakuna nchi inayofanya duniani, ni sisi peke yake, peke yake. Msingi ambao aliwacha Mwalimu kwamba taifa hili linaimba nyimbo mbili duniani kote, tunaiombea Afrika alafu tunaiombea na Tanzania.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima tufanye vizuri. Yeah.
Pengine mchungaji, mwarobaini wa kutokupata matokeo nyumbani umepatikana sasa rasmi.
Imepatikana kwa sababu kitu cha kwanza ni maombi. Tukimwomba Mungu wake siku zote anatupa. Alafu na nyimbo ya taifa. Leo nyimbo ya taifa watu wameimba wote. Hakuna mtu ambaye hajaimba. Tumeimba nyimbo ya taifa ya Afrika kulisaidia bara la Afrika lote na kuisaidia Tanzania yetu. Ndio maana tukapata ushindi siku ya leo. Na kitu namba moja kwa siku hii ya leo, ushindi tuliopata leo Mama Samia akachangia kwa 100%. Maana yeye ndiye alisema watu waingie bure. Na vibe la leo umeliona. Watu leo wameamsha dakika 78, watu wameshangilia na ushindi umepatikana. Kitu kizuri nilichokiona leo, wachezaji leo ndo wameichezea, wameitendea haki bendera ya nchi yetu. Watu wamevuja jasho kweli kweli, watu wamejituma. Na kitu cha tatu kilichotufurahisha siku ya leo kwamba waliotupeleka AFCON safarini wazao watupu. Siku zote tunapelekwa na wageni, lakini leo Juma Mgunda katupeleka, Morocco katupeleka, Julio katupeleka, Kiemba katupeleka. Yani benchi la ufundi leo la Watanzania wazawa ndio waliotupeleka AFCON siku ya leo.
Pengine chagizia kidogo kwenye performance ya Msuva, mechi mbili ana score.
Msuva miaka yote. Ndio maana Mayele akasemaje, mimi nashangaa ile mechi na Ethiopia. Kwa nini mnamwacha mtu kama Msuva? Hata ile mechi na Kongo. Kwa nini mnamwacha Msuva? Msuva ana magoli karibu 22 kwa national team. Ni mtu ambaye siku zote Msuva ukimwangalia ndio anaibebaga national team. Anazeeka na utamu wake. Leo umeona jinsi alivyofanya leo. Mpira umepigwa kakaka kwenye position, kajitisha, imekuwa kamba, tunaenda AFCON kwa ajili ya goli lake. Ni mambo ya kufurahisha, kitu ambacho tunahitaji tujidai zaidi kumpata mtu kama Mama Samia. Mama Samia kama alijua akasema Watanzania leo waingie bure. Tumeingia bure leo na leo tumeshangilia timu yetu. Umati ulikuwa umejaa na tumeshinda, tunaenda AFCON ya mara nne zaidi.
Pengine mchungaji, wachezaji wa kigeni wanachagiza leo wachezaji wetu wazao kufanya vizuri kama hivi, kama akina Mudathir Yahya, Basi Mzize, wa mchango gani?
Timu ya taifa siku zote inafanya vizuri ikiwa serikali iko nyuma yake. Leo umeona waziri katoa maagizo kutoka kwa rais kwamba hakikisha leo tunashinda, tunaenda AFCON. AFCON huwezi kwenda kama huna serikali iko nyuma yako. Serikali ilikuwa nyuma yetu, ndio maana leo tumeshinda. Ndio maana maagizo kusema tuingie bure, watu wamejituma kupita kiasi. Ukiangalia wachezaji mmoja mmoja, kila mtu alikuwa anaangalia umati watu jinsi walivyokuwa wamejaa. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima ujitume ili tuweze kwa matokeo kwenda AFCON. Na AFCON hatukwenda kwa bahati mbaya. Tuna timu ya kwenda AFCON. Tuna watu wenye uwezo, ndio maana leo tumescore tumeenda. Ukiangalia Guinea wachezaji wengi wanatoka Ulaya. Kama yule jamaa anatoka timu ya Ujerumani, Dortmund. Ya yule namba 9. Umeona? Kakabwa na watu ambao wana uzoefu wa ligi za Tanzania na ligi za Tanzania na klabu bingwa na shirikisho, and then ya kufanya madhara, na tumeweza kushinda na tumeenda AFCON. Tumeenda AFCON kwa kishindo mwaka huu. Yaani zile kelele hizo zimesaidia sana. Ndugu Spika, zile kelele zimesaidia sana kusema kwamba benchi la ufundi lijirekebishe. Nilimsema Mgunda, nilimsema Julio, nilimsema Kiemba, benchi la ufundi wote nilisema. Lakini bahati nzuri wamejirekebisha na timu imefanya vizuri. Na AFCON hii ninacho narudia tena. AFCON hii tumeenda wazawa wakiwa ndani benchi la ufundi. Hakuna mzungu aliyeko pale, hakuna mtu wa kigeni aliyeko pale. Kwa hiyo hii ni fahari kubwa. Fahari yenu namba moja na kumpa sifa zote ni mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye aliruhusu leo tuingie kwa wingi uwanjani na kuchagiza timu yetu. And then tumeshinda, tumeenda AFCON kwa mara ya 4 mfululizo.
Pengine mchungaji,
Kwamba ligi yetu ni waliposema namba 6 timu yetu, ligi yetu imekuwa. Kukua kwa ligi yetu matokeo yake ndio hayo unayoona. Tunapocheza na professional na watu wa ndani, watu wanapata uzoefu and then timu inashinda na mambo yanaenda kama ulivyoona leo. Yeah.